Bro, kukosa uradi waga kitu ingine mbaya sana by the way. Si hivyo ndio the other day nilijipata tu Kirigiti kimchezo mchezo. Wacha nipatane na medical center fulani ya Equity Afya. Sami nikiingia hapa nisalimiane nitakuwa nimekosea mtu kweli? Lakini nitahitaji agenda. Nitasema nilikuwa nakuja kudu. Oh, hii meno nakuaga nayo hapa hivi imeng'oka. Si inaweza tengenezwa? Ebu. Ah, iko tu sawa. Kulikuwa na barber shop on the same building. Nikaona tu ni better niende nikanyolewe instead. Nilikuwa najisikia my guy, alafu to make it even better nilikuwa nanyolewa na kamsupa. Ala. Kitu moja yenye nililearn yenye ilinishangaza ni hii biashara ni yake apparently. Naturally, I grew very curious cause nilikuwa like ukipata naye huko nje hata huwezi jua ni mtu anakaa kuwa na bizi yake. So ikabidi nimeuliza maswali, man.
Sasa ulifikiriaje kuanza biashara ya barber shop, Media?
Saa zingine ni poa kujaribu kazi yako cause pia mimi nilitamani sana kukuwa employer na hiyo kitu ilikuwa ndani yangu juu ni kitu nilikuwa nimesomea. So kazi ya barber shop, I do it passionately.
Uliacha employment cause ulikuwa unataka kukuwa employer.
Ya, si kuacha ati kwa sababu nataka kuacha hiyo job juu eti tumekosana na my employee or something. No. Niliacha kwa sababu nataka kujisimamia.
Aya, sasa ulianzaje kujisimamia? Juu biz kai bwana mtu anzishangi tu hivyo.
Okay, of course lazima ukuwe na capital. Then from there unatafuta capital ingine via loan. Fanikisha na Equity.
Oh, wait. So ulichukua loan ya Fanikisha?
Yeah. Okay, I've been to this industry for about 6 years now. But sasa kwa hii biashara saizi na nimekuwa hapa for one year, 6 months now.
In one year 6 months, ebu cheki growth yake. Akona base ya massage. Hapa ni pale penye unakujanga unalala after umechoka job, wanakutengeneza wewe. This next one ni ya madem sana sana, wanaitanga pedicure, si ndio? Mi sijaiona base ya kushower yenye inakaa fiti hivi, matowel za white, Masai shuka, nini nini. Ala, hadi sauna, my guys. Kwenye wajui, hii ni ile base yenye unakaanga and then wanaweka temperature fulani, steam inatoka, ina open skin pores zako. Najua mna relate, si ndio? Si ndio? Ah, nyinyi wajanjezi. Baby girl here in my books is the proper definition of a young hardworking lady, kwa sababu zile vitu amekuwa able kuachieve ni noma walai. Mi zilinibamba.
How are you looking at your next 3 years?
Okay, in the next 3 years, mi na Equity tutakuwa tumegrowishana sana cause I'm up to build other business platform for young youth wenye wanahitaji makazi. So nafikiria in the next 3 years nitakuwa na maybe one more branch or two in different locations. Yeah.
Hii industry umesomea?
Yeah, nilisomea, hii ni kazi nilisomea full course. It's called cosmetology. Yeah. Ina include hair, haircut, beauty, massage, nails, all that.
Sasa hiyo Cosmetology mnafunzangwa haircut zote kabisa zenye ziko?
Scrub. So unafundishangwa zenye ziko, then hizo zingine unakujanga tu ukijua kulingana na venye industry ina grow.
Sa haircut kai yangu ulishafundishwa?
Zinaenda Of course nilifunzwa, but sasa vitu zingine, okay, kuna level, kuna high fade, low fade, balding, those are the main haircut unafundishwa full. Hizi zingine unakuja ukijua kwa industry. Ni kama tu massage, utafundishwa basics, then hizi zingine unakuja uki
Juu pia by then nimeona uko na massage pia.
Yeah. Tuko na massage poa sana by the way.
Mi nangoja sasa kwa hiyo branch ya pili tu nikuje niandikwe kazi. At least najua niko na kazi guaranteed. Yeah?
Karibu sana, tufungiangi mtu.
Si ndio?
Yeah.
As long as mtu anajua.
As long as unajua kazi.
Shasema.
Si mnaona mi nishapewa job opportunity, so mkisikia nikiitisha watu wa kushave, msupport hustle yangu, sawa wadau? And that's the best thing about BizzGhetto, kwa sababu we keep learning new things each and every other week. Kuhakikisha hauhati episode hata moja, subscribe to our YouTube channel at Citizen TV Kenya, and of course I am your boy at Mokaya Junior. That's MOKAYAJR to the underscore.